Karibisha sana mpenzi mtazamaji unayetizama runinga yako wakati huu kwenye kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Saba Saba Special, kipindi ambacho kinakuletea moja kwa moja maonyesho ya 43 ya biashara ya kimataifa, sisi Tanzania tunayaita kama Saba Saba. Nakumbusha kwamba maonyesho haya mpenzi mtazamaji yanafanyika katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere vilivyo katika barabara ya Kilwa Road jijini Dar es Salaam. Kukaribisha katika kipindi hichi, jina langu mimi naitwa Xavier Kapinga, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu Ya, tunakwambia uwe na sisi basi mpaka mwisho wa kipindi hichi uweze kuangalia taasisi, wafanyabiashara, makampuni mbalimbali ambayo yamekuja kwenye uwanja huu kwa lengo moja tu ya kuonyesha biashara au kutafuta watu wa kufanya nao biashara.
Beatrice John.
Basi kaa kwa namna moja ama nyingine utakuwa unahusika na utanufaika na kipindi hichi. Karibu. Mtazamaji wa vipindi vya Saba Saba Special, hapa tunaingia kwenye banda la Shirika la Taifa la Maendeleo NDC, na tunaye msemaji ambaye ndio kiongozi wa banda hili, anaenda kutukaribisha basi tuweze kuingia ndani tuonane na taasisi ambazo ziko chini ya shirika. Karibu sana.
Naitwa Abel Ngapemba, ni meneja mawasiliano wa Shirika la Taifa la Maendeleo, lakini pia ni meneja wa banda la NDC hapa Saba Saba. Mwaka huu tumekuja pamoja na majukumu ambayo tumepewa na serikali ya kuendeleza viwanda hasa vile vya mkakati. Safari hii tumekuja na bidhaa mbili muhimu. Kwanza ni matrekta ambayo tumetoa ofa kwa matrekta ya horsepower 50 ili yaweze watu ambao mtu ambaye atakuja na akilipa malipo ya awali ya milioni 3 tunamkabidhi trekta. Kwa hiyo maelezo zaidi hapo utakutana na wataalamu watatoa maelezo. Lakini pili tumekuja na bidhaa nyingine ambayo ni viwadudu. Kwa muda tuna kiwanda chetu cha kinaitwa Tanzania Biotech Products ambacho kipo Kibaha, kinatengeneza dawa tunaita viwadudu ambao wanaua viluilui wa mbu wa malaria pamoja na dengi na wanaosababisha na magonjwa mengine. Sasa mara nyingi tulikuwa tukitengeneza za lita 20. Sasa kwa safari hii tumeleta bidhaa hii kwa maana ya watu watumie majumbani. Tumetengeneza vichupa vidogo vya mili 30 ambayo inauzwa kwa shilingi 1000 tu, ili kusudi kupambana na ugonjwa wa hasa sasa hivi dengi ambayo inasumbua, lakini pia na malaria. Na ukiangalia yote tunalenga, pamoja na kwamba tunahitaji viwanda na mambo haya yote, lakini bila kuwa na afya njema kwa Watanzania haiwezekani.
Mpenzi mtazamaji, ni ofa hiyo imetangazwa, inapatikana hapa NDC. Kwa wewe ambaye utafika kwenye viwanja hivi, ukiingia tu langoni unavikuta, lakini kwa wewe ambaye unafuatilia vipindi hivi moja kwa moja, basi chukua mawasiliano hapo utakao yaona NDC kwenye runinga yako hapo, wasiliana nao wewe uweze kunufaika na ofa hii ya kuweza kupata trekta unaanza kulimiliki kwa shilingi milioni 3 tu. Tunaingia ndani basi kwenda kuongea na wahusika. Mtazamaji, hapa tupo sehemu ambapo wapo watu wanaoitwa Tanzania Biotech Product Limited. Hawa ndo wale ambao wametambulishwa pale na msemaji mkuu wa banda kwamba na wenyewe wako chini ya Shirika la Maendeleo la Taifa NDC. Na yupo mzungumzaji wa sehemu hii hapa, tunamkaribisha basi aweze kutuambia wao wameleta product hizi na wana kitu gani mahususi kabisa kwa ajili ya maonyesho haya ya Saba Saba. Karibu sana, tuanze kwa kujitambulisha.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Magdalene Uwiso, ni afisa masoko wa Tanzania Biotech Product. Hapa Saba Saba tumeletewa product za aina mbili, za lita 20 na milimita 30, ambazo kwa ajili ya matumizi tofauti yanayoendana kutokana na ukubwa, kwa maana kwamba ni dawa ile ile katika ujazo mdogo na dawa ile ile katika ujazo mkubwa, tukiwa na maana kwamba tumeamua kuondoa viluilui kabisa wa mbu na wa magonjwa mengine, lakini wanaoletwa na kiluilui tu wa mbu, tukiwa na mkakati bora kabisa wa kuendeleza kauli mbiu ya taifa ambayo ni Tanzania ya viwanda.
Mtazamaji, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa na mvuto sana katika maonyesho haya ya 43 ya biashara za kimataifa maarufu kama Saba Saba ni uwepo wa trekta hili hapa ambalo linakopeshwa au linauzwa, liko chini ya NDC, lakini kuna taasisi ambayo inahusika na matrekta haya. Kwa shilingi milioni 3 tu unaruhusiwa kumiliki trekta hili. Sasa utaratibu upoje ili uweze kulipata trekta hili? Yupo mtaalamu ambaye anaenda kutuambia taratibu wameziandaa na zimekaa vipi za kusaidia Mtanzania aweze kumiliki trekta kwa shilingi milioni 3 tu. Karibu sana tuweze kumsikiliza.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Florian Mramba, ni afisa mwandamizi wa utafiti na mipango Shirika la Taifa la Maendeleo, na pia ni msaidizi wa meneja wa mradi wa matrekta aina ya Ursus. Katika msimu huu wa Saba Saba tumekuja na ofa maalum kwa ajili ya trekta letu la horsepower 50. Mkulima analipata trekta hili kwa malipo ya awali ya shilingi milioni 3.
Lakini katika kupata huko kuna vigezo ambavyo lazima avitimize. Anatakiwa aandike barua ya maombi ya kukopa trekta, ailete Shirika la Taifa la Maendeleo, sanduku la posta 2669 Dar es Salaam. Lakini barua yake ataipitishia kwa mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji na kwa mkurugenzi wa halmashauri. Akishatuletea barua hiyo, sisi tutampa ankara kifani au invoice. Akishakuwa tayari kulipa atatuambia, tutampa namba ya malipo, yani control number. Akilipa anachukua trekta. Trekta hili thamani yake halisi, trekta na jembe, ni shilingi milioni 42 lakini na elfu 40. Kabla ya ofa hii ilikuwa ni kwamba mtekta lazima mkulima atalipa trekta hili, atalipa malipo ya awali asilimia 25 ya gharama ya trekta ambayo ukiiona inafika kwenye milioni 10. Lakini kwa sasa kwa sababu ya ofa ya Sabasaba mkulima huyu atalipa milioni 3 tu, atachukua trekta na huo mkopo unaobaki ataulipa katika kipindi cha miaka 3 au miezi 36.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo kipindi hichi cha Sabasaba Special hakina tena la ziada. Kwa kipindi kingine tena cha Sabasaba Special, ungana na sisi basi kwa siku ya kesho, kwa sababu sisi tupo mpaka tarehe 13 ambapo maonyesho haya yatakuwa yanafungwa. Kukuletea kipindi hichi, jina langu naitwa Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution. Basi nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata, lakini kama unahitaji kuendelea kufaidi vipindi hivi, basi unaweza ukaingia YouTube ukatafuta vipindi vya Sabasaba Special, basi na wewe utaendelea kuviangalia na kufuatilia taratibu kwa nafasi yako. Kwa heri.